Mwanafunzi mmoja wa shule ya upili ya wasichana ya Bahati huko Nakuru amelazwa hospitalini kufuatia maambukizi ya virusi vya corona, huku wengine 64 na walimu watano wa shule hiyo wakitengwa. Wanafunzi wengine 115 wamewekwa karantini, huku maafisa wa afya wakisema kuwa hali imedhibitiwa na wanazidi kushughulikia suala hilo kwa kina. Evans Asiba yupo katika shule hiyo, tunaungana naye moja kwa moja atufahamishe mengi kuhusiana na hilo kwamba hali ikoje, maanake najua kwamba hii ni taarifa ambayo imeweza kuzua kiwewe katika eneo hilo. Kumbuka ni wanafunzi ambao wanakwenda nyumbani, wanatangamana na wazazi, na maanisha wazi kwamba wengi kwa njia moja ama nyingine wameweza kupata maambukizi yao. Je, kufikia sasa hali ikoje shuleni, Evans Asiba?
Naam, Rashid, iliyosema ni hakika kwamba shule hii imeweza kupigwa na pigo hilo, wanafunzi 68 wakiweza kuambukizwa na maradhi hayo baada ya mwanafunzi mmoja kuwa na dalili hizo siku ya juzi na kufanyiwa tuseme kwamba kupimwa, na kisha baadaye wakaweza kuchukua jukumu la kupima shule nzima wale wanafunzi waliokuwa katika shule hii, takriban wanafunzi 183 wote wakifanyiwa kupimwa hapo jana. Lakini la mno ni kwamba kati yao 168 waliweza kupatikana virusi hiyo, lakini tuseme kwamba ni nafuu kwamba ni shule ile ya bweni, si ile ya tuseme kwamba shule ya kutwa ambao wangeweza kujumuika na wengine huko nje. Ni shule ya bweni ambapo wote wamekuwa wanaishi katika shule hii, ikiwa tu hatari kwa wanafunzi wenyewe pamoja na walimu wao na wale wasaidizi wa shule hii ya wasichana ya Bakita Bahati ambayo inapatikana katika sehemu ya Bahati mjini Nakuru. Lakini niseme tu kwamba kiwewe ambacho kilichoko ambacho pengine wale waseme kwamba Wizara ya Afya itabidi kuvalia junga ni kwamba shule hii ya wasichana kuna shule pia msingi iliyo tu bafuni mwake, kwamba wanashiriki pamoja katika hasa katika misa zao za pamoja, na siku ya Jumatatu walikuwa katika misa hapa mjini na katika misa yao. Hiyo ni ishara kwamba shule hii ya msingi pia huenda ikawa katika hatarini, ikibainika kwamba walikuwa wakijumuika katika misa moja. Lakini tumeweza tu kuzungumza na yule anayesimamia masuala ya afya katika kaunti ya Nakuru, Bwana Kariuki, akisema kwamba hakuna lolote la kutoa hofu. Hii si shule ya kwanza, kumekuwa na shule kaa hizo zingine pia mjini Nakuru, lakini ni kwamba Nakuru hii imepigwa na pigo kuwa na idadi kubwa ya wanafunzi ambao wamepatikana na virusi hivyo. Lakini la mno ni kwamba tutaweza tu kutengeneza taarifa hii katika taarifa zetu za hapo baadaye na kumjuza mtazamaji pengine itakuwa vipi, lakini tuliko ni katika lango kuu la shule hii ambapo tumekuwa hapa zaidi ya lisa nzima, hatujaruhusiwa kuingia katika shule hii ndani pengine kuangalia hali ilivyo, lakini kile kinachoendelea ni kwamba shule hii ni ile hali ya kupima wanafunzi na pamoja na wafanyikazi wengine katika shule hii inaendelea. Tukiweza kuangalia, tumetumia niseme tu kwamba uchunguzi wetu kuangalia kutoka umbali ni kwamba wameweka hema ambalo lililo na wanafunzi pamoja na wale wafanyikazi wa shule hii wote wakiendelea kupimwa na kujua pengine watakuwa na hali gani. Katika niseme tu kwamba niseme takwimu za hapo jana za Nakuru nazo tumetoka katika Wizara ya Afya ni kwamba angalau watu 3,062 walipatikana na virusi kufikia jana, ikileta idadi hiyo kutoka kati ya wale ambao waliopimwa katika kaunti hii nzima watu 27,619 wale ambao walipimwa katika kaunti nzima. Na kati yao tuseme kuwa shule pia kuna baadhi ya zile ambazo zimepatikana zimekuwa zikiwa na pigo, lakini kwa hii shule ya Bahati ni pigo kwa idadi kubwa ya wale waliopatikana na virusi hivyo. Tutaweza tu kutengeneza taarifa hii katika taarifa zetu za baadaye, lakini wanafunzi hawa 115 wale ambao walikuwa na uhusiano moja kwa moja na wale ambao wamepatikana na virusi hivyo wameweza kuwekwa katika karantini vile ilivyokuwa umesema hapa awali katika taarifa zetu kwa utangulizi, na wengine 68 wote wakiwekwa hapa pia, niseme kwamba wakiweka katika ile hali ya isolation ukipenda katika lugha ya Kimombo, na wale wengine mmoja akipokea matibabu katika hospitali kuu ya Nakuru, akiwemo pia walimu watano ambao walikuwa wamepatikana na virusi hivyo. Tutaweza tu kujua pengine ni lipi litakalokuwa hasa wale walimu waliokuwa wamesalia ambao pia wamekuwa wakishirikiana moja kwa moja na hao wengine waliopatikana virusi hivyo, iwapo watakuwa pia wamepimwa na majibu yatakuwa yepi baada ya siku 14. Hiyo ni kulingana na waziri anayesimamia masuala ya afya katika kaunti hii ya Nakuru, Kariuki Gichuki, akisema kwamba Akiweka jicho la karibu kujua kwamba ni lipi linaloendelea katika shule hii na kubaini hali nzima, na niseme tu kwamba akiomba wakazi wa Nakuru kuweza kutilia maanani yale maagizo yote ya Wizara ya Afya ya kuhakikisha kuwa wote wameweza kuwa pengine kujiepusha na maradhi haya. Lakini taarifa hii na taarifa zetu hapo ni kwa niseme tu kwamba kiujumla tutaweza kutengeneza hapo baadaye. Kutoka jimbo la Nakuru, kazi kwako Rashid, langu jina ni Evans Asiba.